Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka na bado watu wanazidi kumtroll Dem wa Facebook, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kuwa pamoja na Oga Obinna kutoka mwaka uliopita hadi sasa wamekuwa pamoja, hata kama onekani ni public, bado huwa anazidi kuzungumza from time to time. Na hivi sasa kuna mwanadada ambaye amejitokeza na kuweza kumpiga mawe Dem wa Facebook pale ambapo aliweza kuachilia ujumbe wake ambapo ameendamena kuweza kuexpose mambo kadha wa kadha about Dem wa Facebook. Wacha tusome jinsi ambavyo aliweza kusema. Alisema hivi, ameshatuambia hadi vile ulienda ukadump gari ya Obinna Ushago, ukabaiwa Mazda Demio na Omar. Halafu ukiona mademu wanataka Obinna, unakuja hapa na mafeelings. Jiheshimu, give Obinna space apende watu wanataka, na uache kujifanya ati ulipelekwa kwa Obinna, ulipelekwa kama waka, nothing more. Focus na Omar na uache kuita madem simpas. Mpaka tumeambiwa gari ni KDR 77U. Hey, madam, yani unakuamilia mwanaume mpaka anaenda kusema kwa radio wewe ni sister yake, na ukikuja TikTok unakuja kutishia madem ati wana simp, kumbe ni wewe una simp, kumbe ni wewe simpa. Enda ufute picha za Obinna kwa peji zako. Obinna ni wetu sote na ako soko, concentrate na walalo na uache wasichana wapendwe. Ati I'll fight for him till death, aliniambia forever. If desperation was a person, focuses ya Obinna niliona ukinitusi nikikwambia uache kukana Omar kwa watu, unayempenda hakupendi, anatafuta type yake. Na ukiangalia vyema kabisa kulingana na huyu mwanadada ati anasema kwamba eti Dem wa Facebook anapenda Oga Obinna ila Oga Obinna hampendi. Na for the longest time kuna wakati ambapo tuliweza kuona kwamba Obinna aliweza kuweka qualities ambazo alikuwa anataka wanawake pale, na akasema kwamba lazima kuwe na haga, na ni kitu ambacho kiliweza kuleta msisimuko sana. Na pia kuna wakati ambapo tuliweza kuona kwamba Dem FB aliweza kupost, ilikuwa I think few months ago, akasema kwamba kama unaweza badilisha dini ya kwako juu ya mapenzi, na watu wengi wakaenda mbele na kuanza kusema kwamba eti alikuwa anasema hivyo kwa sababu Omar ni boyfriend wa kwake, lakini Dem wa Facebook alienda mbele na kuweza kusema kwamba Omar si boyfriend wa kwake na ako na mtu wake ambaye anampenda. Na hili swala bado liliweza kutokeza wakati ambapo meneja wa kwake wa zamani Andrew Mwiko pale TikTok live stream aliweza kuulizwa kana kwamba Omar walikuwa na mahusiano na Dem wa Facebook, akasema hawakuwa na katika uhusiano wowote, lakini akasema kwamba iwapo kutakuwa na uhusiano kati yake itakuwa ni furaha tele, kwa sababu Omar ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana, very supportive, kind of a friend everyone anataka akuwe naye pale. Na kulingana na hizi revelation ya huyu mwanadada ni pigo kubwa sana kwa Dem wa Facebook. Na hii inawadia baada ya few days ago tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kusema kwamba Dem wa Facebook ni sister yake pale kwenye interview ya radio, na ni kitu ambacho kiliweza kuzua utata kwa Team Baby ambao wamekuwa na matumaini sana kuona kwamba Dem FB na Oga Obinna wameweza kuwa chumba kwa sababu wanaendana na pia they make each other happy. Guys, what's your comments about his story ya huyu mwanadada ambaye ameenda mbele na kuexpose Dem FB?